Ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo. Ujumbe wa leo Yesu Kristo akanipa kutoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 5. Bwana Yesu asifiwe. Marko 5 kuanzia mstari wa 6. Kuanzia mstari wa 6 kwenda mpaka katika mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kusoma kwa pamoja tu. Marko Mtakatifu kitabu kifungu cha 5 kuanzia mstari wa 6 kwenda mpaka mstari wa 20. Tuweze kusoma kwa pamoja tu. Vile usema ni kwamba watu wa Mungu, mimi wasilali ama kuamka ama kwa akili zangu nikafikiria ya kwamba nitafundisha kitabu fulani ama kifungu fulani. Yesu nipatia ujumbe wake kwa watu wake kila siku. Amen. Sio mimi, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusoma hicho kifungu cha 5 Marko Mtakatifu kuanzia mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali akapiga mbiu, akamsujudu, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe katika nguruwe wakila. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapatao 2,000 wakafa baharini. Kuanzia mstari wa 14. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu wakamwambia yule mwenye pepo. Wakamwendea Yesu wakampata yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na ile jeshi la pepo. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na kuhusu nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke katika eneo lao. Naye alipokuwa akipanda katika mashua, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe naye pamoja, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wako, kawahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Kapenapoli, katika Dekapoli, na ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za Yesu Kristo alizokuwa na matendo yake aliyokuwa anafanya hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Anasema jamani, Yesu mapito aliyopitia hapa chini ya jua yalikuwa tu makali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili sio yeye, ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana, ili akaweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Anasema jamani, mwanadamu wa mwili huu angeweza kuyapitia haya na kukubali ya kwamba mapito haya yalikuwa tu makali sana, lakini aliyekuwa ndani yake ni Kristo, na ili ajidhihirishe ukuu wake, Yesu Kristo alipitia kwa mtu mwanadamu mwili. Yesu asifiwe sana. Akavaa mwili wa Yesu Kristo, mwili wa mtu, na akaja hapa chini ya jua ni kwa ajili akaweze kufanya kazi yake tu. Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Anasema ya kwamba jamani, wakati wowote ule ambapo Yesu alipokuwa hapa chini ya jua, katika kifungu hicho cha 5 Akaniambia kuanzia mstari wa 6 ya kwamba jamani, Yesu alipokuwa hapa chini ya jua, kumbuka yeye anasema jamani, kukataliwa kwangu sio tatizo. Yesu alikataliwa hata kwao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ndio peana kibali. Kristo. Amen. Yesu akakataliwa, akaambiwa ya kwamba wewe miujiza unayoifanya na ishara, wewe wajiita Mungu. Hawaelewi kwa sababu hawakujua aliye ndani yake ni mkubwa kiwango gani. Hawakujua, hawakuelewa chochote. Asifiwe sana. Hivyo ndio wanasema jamani, kabla ukejeli mtu, jamani, jua tu, na hata kama huwezi ukajua, hata tafuta aliye na macho ya kiroho, akimtazama tu atakwambia yule mtu acha na yetu. Bwana asifiwe sana. Wa mtu wa Mungu. Yesu akawa anifundisha kuhusu miujiza na ishara na nguvu zake alizokuwa anazifanya hapa chini ya jua. Wakati ambapo Kristo alipokutana huyu mtu ambaye alikuwa anakaa kule makaburini, ambaye mapepo na maroho ilikuwa imemvaa, maelfu ya maroho imemvaa na imefanya huyo mtu mtumwa. Na hapa kuanzia katika mstari wa 6, walipomwona Yesu wakaanza kumsihi yale maroho iliyokuwa ndani ya yule mwanadamu. Yakamsihi akamwambia, tuko na nini nawe Yesu mwana wa Mungu wa Nazareti? Wakamsihi, wakamuinamia, akamwambia kwamba usitutoe katika nchi hii, sababu wanasema maroho ikijitwalia mahali yafanye makao huwa yanategemea, huwa inatawala maeneo. Kuna falme na maroho ambayo inategemea maeneo tu. Watu wa Mungu, haya maroho iliyokuwa imevaa huyu mwanadamu, huyu mtu, yakamsihi Kristo alipomwona. Sababu anasema jamani, watu wa Mungu, roho inaweza ona roho tu. Amen. Roho haijui mwili. Roho inaweza ona roho. Maroho haya ilipomwona Yesu tu, iliona roho aliye ndani ya Yesu Kristo ni mkuu, na ikamuinamia na ikaanza kumsihi, inamwambia ya kwamba usitutoe katika nchi hii. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu watu wa Mungu, roho Kristo ni mkubwa sana, na yale maroho hata kama yalikuwa mengi kiwango hicho ilikuwa inamtesa na kumfanya mtumwa hivi, yalimuinamia Yesu ilipomwona tu, na ikaanza kumusia kwamba inajua ya kwamba huyu mtu ni mkubwa kutushinda, kwa hivyo anaweza akatuondoa kwa kutuangalia tu kwa macho. Yakamusia akamwambia, hey, Yesu wa Nazareti, je, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Alijua ya kwamba Yesu ni mkubwa kwa kunena, kwa kutazama, anaweza akamalizana tu na maroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakamsihi, yakamwambia, usitutoe katika taifa hili, usitutoe katika nchi hii, sababu walikuwa wameshajitolea maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba usitutoe katika nchi hii. Lakini Yesu pale kando kulikuwa kuna hiyo kundi la nguruwe. Wakamwambia kwamba turuhusu na tuingie nguruwe hawa. Na Yesu akatazama na nguruwe waliokuwa wanakula katika mlima, akawapa ruhusa, wakaingia zile nguruwe, wakamtoka yule mtu, kwa sababu aliwaamuru ya kwamba na mumtoke huyu mtu. Amen. Yesu alipokuwa ananena, hakuwa ananena na ule mwanadamu ambaye alikuwa ana nguvu. Yule mtu alikuwa amevaliwa na haya maroho maelfu ya maroho. Mungu hakuwa ananena na hawa na huyu mtu, alinena na yale maroho iliyokuwa ndani yake, akayaamuru ya kwamba na mumtoke yeye. Amen. Na ndipo yakaanza kumwambia kwamba utatutoa twende wapi? Basi turuhusu tuingie wale nguruwe waliokuwa panakula pale. Yesu alipowapa ruhusa tu, yalimtoka yule mtu, yakaingia wale nguruwe. Na kwa sababu ni maroho na ilikuwa inatawala huyu mtu maroho mengi, yalipoingia wale nguruwe, moja kwa moja zile nguruwe zilimpingirika mpaka chini ya bahari tu. Kwa nini? Ni maroho na Yalikuwa mengi na alikuwa amejitolea huu mwili na hayo maeneo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alimwambia Yesu, usitutoe katika nchi hii. Watu wa Mungu wanasema jamani, maroho utawala maeneo, na maroho ikikuingia inaweza ikakutawala wewe na watu wa kwenu, na wewe peke yako unaweza ukatawala maeneo kubwa sana ukiwa peke yako tu, sababu sio wewe mwili. Maroho iliyo ndani yako inakata maeneo na inatawala tu. Unaweza sifiwe sana jamani, mimi husema tu for free. Madhabahu ya Yesu alinipa, kuna maeneo yake imetenga na inatawala vile vile. Amen. Yule mtu maroho ikatoka ilipoamrishwa na Kristo ikaingia wale nguruwe. Yule mtu akaanguka na akawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoenda kwa sababu hawako wamemwamini Yesu, ambao walikuwa kule karibu yale maeneo, hawakuwa wamemwamini Yesu Kristo na matendo yake. Walipomwona tu yule mtu akaenda akampata mahali amekaa, ako salama, akili zake zimemrudia, amevaa mavazi yake. Wakamwangalia tu, wakaulizana, huyu si ni ule mtu alikuwa anakaa kule makaburini, kwa milima milima tu na makaburini? Na maroho iliyokuwa imemvaa ni maroho ilikuwa mengi kiwango huyu mtu angeweza kufungwa na nyororo. Akifungwa na minyororo anazifunja funja mwenyewe kwa urahisi, sababu mwanadamu sio roho. Jamani, huwa anasema hivi, roho inaweza ikakuvaa na uwe na nguvu vile vile hiyo roho inavyo. Unaweza pata mtu amevaliwa na roho ya roho fulani, yule mtu huwezi ukampiga na ni kadogo mdogo tu, lakini ni mkonde kadogo, au muwezi akiwa hivi. Nani aliye ndani yake na ako na nguvu kiwango gani? Yesu asifiwe. Jamani, huyu mtu alikuwa anatawaliwa na maroho na ilikuwa inamtesa vile vile, ilikuwa inampiga vile vile, ilikuwa inamfanya awe mtumwa vile vile. Lakini alipokutana na Yesu Kristo, yale maroho yaliamrishwa na ikaondoka ndani yake moja kwa moja na ikiingia wale nguruwe mpaka baharini, zikabigirika kule, mtu akakombolewa na akawa huru. Amen. Walipoenda kumpata ameketi, wakaulizana maswali, huyu ni yule? Akaulizwa, ni nani huyu amekufanya jinsi? Akasema, Yesu alipojulikana amefanya haya, akakataliwa, akaanza kuambiwa na atoke katika ile nchi, akaanza kuambiwa na atoke katika ile taifa, akaambiwa na kwamba na atoke katika yale maeneo. Ni kwa nini? Sababu zile vitu Yesu anazifanya jamani, sio za kawaida. Amen. Sababu Kristo sio wa kawaida. Mimi husema tu ya kwamba jamani, kwa nini kuulize swali? Mwanadamu wewe unaweza ukaunganisha mifupa ya mtu? Ni mpaka mtu aende hospitali awekwe chuma, aangaliwe kwa muda fulani, aende apigwe tena x-ray, alafu aangaliwe kama mifupa imepona, alafu kutoka hapo afunguliwe ile cast, alafu ule mtu atembee. Amen. Mifupa yake kama imeangaliwa, imeunganika, imekuwa sawa. Na sio kitu ambacho kinachukua muda mfupi, ni kitu kinakuanga na wakati wake. Amen. Jamani, kwani ni nani ambaye aliunganisha mifupa hapa kwa madhabahu haya? Ni nani ambaye aliunganisha mifupa baada ya mtu kuvunjika na kukaa amewekwa hiyo chuma siku 15 peke yake? Huyo mfupa ulikuwa umeunganika kweli? Madaktari, Yesu anafanya zile ambazo ni yake. Yesu ndiye aliumba mifupa. Ako na uwezo wa kunena na mifupa tu. Mifupa na muwe na uhai na inakuwa na uhai. Amen. Sio mwanadamu ambaye ana huo uwezo, ni Kristo Yesu muombaji ambaye anajua mifupa, ambaye nguvu zake kwa kinywa tu alinena na ikawa. Yule mtu akakombolewa na Yesu. Yesu akafukuzwa katika ile taifa, akaambiwa, akatolewa katika ile maeneo, na akaambiwa aondoke pale, na kwa sababu ya matendo yake mazuri na mema. Amen. Wanasema ukatae ukubali, kuna Kristo anaponya, kuna Yesu anakomboa.
Kuna Yesu anaunganisha mifupa. Kuna Mungu ambaye anayeyusha kansa kwa kunena na inamtii. Kunaye Mungu ambaye talaka na kiburi chake, wazimu na kukorogeka kote, kuna mtii Yesu. Yupo, yupo Mungu. Unaweza sifiwe. Yupo Mungu anayeregesha mawazo, anayeondoa presha, anayeondoa kisukari kwako, anayeondoa shida za migongo. Unatupa hizo mishipi na unasahau milele kupitia kwa damu yake na mwili wake. Anafanya makuu, anafanya maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema ya kwamba mtu wa Mungu ambaye mwamini Yesu, ambaye mwamini Kristo kwamba anaweza akaponya, na wewe mwenyewe ni mgonjwa, wanasema jamani, toka tu uliko, fika kwenye madhabahu haya, fika kwenye madhabahu haya na chuma yako. Mimi nakuhakikishia utaiwacha hapa. Sitategemea imani yako, sitegemee imani yako hata kidogo. Yesu ataokota hiyo chuma yako na utakanyanga na utatembea hivyo tu, kwa jina la Yesu Kristo. Najua usika katika ibada hizi tu, fika na hiyo chuma, fika na huo mshipi wa mgongo ambao huwezi ukasimama bila kufunga mshipi ukatembea. Jamani, huo mshipi Yesu yuko hapa tayari kuokota, si ufike tu nayo tu, fika nazo, Yesu ataziokota zote. Yesu aliniambia jamani, alipokuwa anaandaa mwili wake una damu yake hapa kwenye madhabahu yake haya, akaniambia kwamba mtoto wangu, siwafike tu, siwafike tu ambao wamelemaa watembee. Ulemavu wa macho, Yesu afungue macho. Ulemavu wa masikio mayasikie tu. Ulemavu wa mifupa watembee. Ulemavu wote wa kila aina Yesu yuko tayari kuondoa kabisa. Amen. Akaniambia siwafike tu, yuko hapa tayari na yuko tayari kuokota Yesu Kristo vyuma na kuponya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Niambia kwamba wafike ambao wametafuta kazi miaka mingi, yule mtu atampeleka kazini mwenyewe, atamshika mkono wake mpaka ampeleke kazini tu. Kwa nini? Kwa kutumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu huo unafanana na yeye. Amen. Na mwili wa Yesu Kristo vile vile hauna ndoto mbaya, vile hauna magonjwa, vile umejawa na wema, huo wema unabakia wako kwa jina lake kuu, na unafanana na yeye. Ukitumia damu yake na mwili wake unafanana na Kristo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na vile Yesu ana magonjwa, wewe magonjwa yako itaondolewa hivyo hivyo tu, vile vile tu. Maana watu wa Mungu, akamponya yule kijana, akamponya yule mtu ambaye alikuwa amevaliwa na mapepo na maroho, akayaondoa, na yule mtu akawa huru, yule mtu akapona. Na leo hii Yesu Kristo yuko tayari vile vile kukuondolea ndoto mbaya na maroho inayokutesa kupitia kwa mwili wake na damu yake. Vile vile Yesu yuko tayari kuondoa maroho ambayo imekuvaa na kukuvisha roho wake peke yake. Amen. Akuvisha roho wake Yesu Kristo peke yake akutawale kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu popote pale ulipo, tamani tu ufike kwenye madhabahu haya, usike katika mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, mwili wake na damu yake, akukomboe Kristo, akuponye mfalme, akubadilishie roho inayokutesa, akuondolee yote na akuvishe yake, kwa kuwa Kristo amejawa na uzuri, Mungu amejawa na uzuri na Mungu amejawa na wema. Watu wa Mungu, popote pale mlipo, mimi nilikuwa najua na nilikuwa nasikia na nilikuwa najua nimeonaumia, napitia mapito, nimetembea, nimeombewa, sijaipata msaada popote pale. Nimetembea, nimewekelewa mikono, nimeombewa na sijaipata msaada popote pale, mpaka siku moja nikasikia madhabahu mazuri. Vile nilivyo, sijawahi wekelewa mkono na Pastor Ezekiel hata siku moja, lakini madhabahu iko na nguvu na mamlaka na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Amen. Nilipona kwa kutumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Shida za tumbo ziliniacha tangu siku hiyo. Yesu alinipa jina tangu siku hiyo. Yesu Kristo aliniondolea mabaya akanivisha yake. Yesu aliniondolea ndoto mbaya zote akanivisha maono makubwa. Amen. Sababu yeye ni Mungu mwaminifu sana. Mtu wa Mungu wanasema ya kwamba wakati ambapo unasema hakuna madhabahu, kuna kitu kinaitwa madhabahu. Na Yesu Kristo huwa ananiambia kwamba nitaje kitu ambacho kinaitwa madhabahu, kwa sababu madhabahu inafanya kazi vile vile. Amen. Madhabahu inafanya kazi tu. Na madhabahu wenda unayajua ni madhabahu gani ya kupiga, ama wenda ya kwamba hauyajui, itakupiga tu. Amen. Wenda kama huyajui ama unayajua, hiyo haiwezi ikabadilisha. Madhabahu itakupiga tu na itakutawala. Wanasema jamani, ambaye unakaa na kusema vile nilivyokuwa nasema, Mungu atanibariki, namngojea Mungu. Na mimi nitakwambia hata mimi nilikuwa pale, nilikuwa namngojea Mungu, lakini nateseka hivyo hivyo, naumia hivyo hivyo, natembea hivyo hivyo nikiombewa, lakini ndio inazidi, kwa sababu anasema ya kwamba maroho huwa inakuanga na madharau sana na madhabahu. Amen. Sababu kila madhabahu iko na maroho yake tu. Amen. Na hakuna madhabahu ambayo ina roho. Amen. Na madhabahu wakati ambapo inaachilia roho fulani na inatawala hapo maeneo, jamani, wewe hata kama ni nani itakushika tu. Amen. Labda tu uwe kwa madhabahu mazuri ambayo imekuwa juu inawaka moto tu, alafu hiyo madhabahu hiyo ikakuguza. Lakini wewe unasema unaenda kanisani. Nilikuwa napigwa na naenda kanisani mimi. Nilikuwa naumia na shida za tumbo wa kizazi na naenda kanisani. Nilikuwa naota ndoto mbaya na waume wa usiku na naenda kanisani na ninaomba, na naenda kwa pasta na ananiombea. Kweli kabisa. Mimi sijaombewa na pasta moja Damaris. Naombewa na mapastors tu. Ukitafuta usaidizi sababu unaumia. Amen. Mwanadamu wakati ambapo unapitia mapito, wakati ambapo unapitia matatizo, huwa unatafuta pahali popote pale utapata kusaidika. Amen. Utapata kusaidika. Kwa sababu gani? Wewe hapa unateseka na hujui uende wapi. Na wewe umelelewa katika misingi ya kikanisa Kikristo. Haujui kwenda kwa waganga. Hauna madhabahu ya uganga, lakini unaumia vile vile. Lakini kanisani iko. Nashinda kanisa, nashinda nikiombewa, lakini bado nateseka vile vile. Jamani, watu wa Mungu, madhabahu mazuri yapo chini ya jua. Amen. Yapo chini ya jua tu. Na ni Yesu mwenyewe ameyashusha. Anatumia watu hawa kama vyombo vyake kupitisha ujumbe wake kwa watu wa ulimwengu. Amen. Kutupitisha ujumbe wake kwa watu wake. Unaweza usifiwe sana. Jamani, wanasema kwamba baada ya kuhangaika huku kote, nilisikia tu madhabahu mazuri. Huo mwaka wa 2022, watu wa Mungu ni wanasema, mimi sikuchukua muda. Nilipotoka tu Jacaranda, nilipanda gari hiyo wiki ilikuwa hiyo mwezi ulikuwa nafuata meza ya Bwana, nilikuwa kule Majaoni. Nikahusika kwa kutumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo nilifunguliwa, sijaiona nyoka usiku. Mimi nilikuwa naona nyoka. Jamani, Unaweza ukateseka na hujui utaambia nani. Jamani, wakati ambapo wewe unaota na nyoka, wakati ambapo wewe unatembea unaona tu nyoka. Mimi ilikuwa yangu hiyo. Ilikuwa yangu. Jamani, watu wa Mungu, ni nani utaenda kuambia haya? Na ni nani atakusaidia? Kuna vitu ambavyo tunapitia na wanasema ni vya aibu, huwezi ukaambia mwanadamu yote. Sio mume wako, sio mke wako, sio mwanao, sio pasta wako, hauwezi ukayatamka. Mwingine akaniambia kwamba ni mambo ya aibu, haisemwi. Nikamwambia hapa mimi huyasema sababu Yesu huyasema na anaweka wazi. Amen. Ndipo watu waweze kujua tatizo iko wapi, unaweza kuombolewa vipi na Kristo. Amen. Yaani Yesu anaweza kukuondolea. Mtu wa Mungu, wakati ambapo nilikuwa naota nao nyoka, sio nyoka moja, mimi nilikuwa naota na nyoka wa kila aina, sababu nilikuwa nateseka kiwango hicho. Maroho ilikuwa imenivaa inatesa kiwango hicho tu. Na naenda kanisani naombewa na wachungaji ambao wamesoma Biblia, wako na kizungu, wamesoma theolojia kweli, wamequalify, lakini hawanisaidii. Sababu wanasema katika ulimwengu wa kiroho maroho haijui wewe umesoma uko na degree ngapi, ama wewe ni doctor, ama wewe unajiita kitu gani. Hata uwe na title 20 ama 10, hata 100 ama maelfu, maroho haijui, mbingu haijui. Yesu anajua wewe umwanangu una uwezo, anakuvisha. Amen. Utayatawala tu vile vile ukiwa hivyo hivyo. Amen. Yesu jamani akaniambia, mtoto wangu, mimi Mungu umchagua nimpendaye yeye. Amen. Mimi nimeombewa na waliosoma, wasomi wa vyuo vya Biblia. Vyema sana, sijapinga chuo cha theolojia kizuri, lakini sikia, ambao umesoma Biblia, umeenda chuo cha theolojia, umequalify kuitwa bishop, umequalify kuitwa nani? Jamani, kwa Mungu kuna kitu Mungu anaita mwito wake. Mwito. Yesu akikuita, amekuita. Hata kama unajua kusoma na kilugha ya kwenu, hata kama unajua kusoma na China peke yake, ukijua kusoma na Kichinese, Yesu anakubadilisha, anakufundisha na Kibrania tu, na Kiswahili na Kizungu huko ndani. Lakini ukisimama ukinena na hicho Kichina cha kwako, unasikika na maroho inakutii tu. Amen. Sababu gani? Yesu hajui Kizungu, Yesu hajui ukabila, Yesu hajui masomo, hajui vyeo. Yesu anajua mwito na nguvu zake ndani yako. Amen. Niliombewa na sikuombewa mimi na mchungaji mmoja. Hapo nadanganya. Sababu nilikuwa napitia shida, anatafuta kusaidiwa. Lakini vile vile nateseka. Nakumbuka wakati wa mwisho kuombewa na pasta. Hiyo siku ndio siku lala. Nilianza kuota tu na nimefika kwa nyumba, na kule kufika kwa nyumba na umechoka, unalala, nikajiekelea kwa kiti, ndoto zikaanza. Na hizi ndoto ni mbaya, ni manyoka, ni kuteseka. Jamani, na nimetoka kuombewa. Nilichoka kuombewa na nikaachana na maombi, na mimi mwenyewe nikaacha kuomba na nikaacha kwenda kanisa na nikachoka. Na kumbe mahali wewe unafikia mwisho unasema nimechoka, hapo ndipo Mungu anaanza kukuandaa. Hapo ndipo Mungu anaanza na wewe. Amen. Hapo ndipo Mungu anaanza na wewe. Nakumbuka hiyo ilikuwa 2022. Na hapo ndipo Mungu alianza na mimi. Na hapo ndipo Mungu alianza kunibadilisha na kunifanya mimi mtu na kunipata mimi kupitia kwa madhabahu mazuri yake.
Mtu wa Mungu wanasema kwamba jamani, katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo havitambulikani huko, hivyo viko hapa tu chini ya jua hapa. Katika anga na ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo haviko, lakini kwa macho ya wanadamu lazima akuwe amesoma, lazima ajue kuongea na Kizungu, lazima apreach na Kizungu, lazima akuwe anajulikana na wa fulani na fulani, lazima babake wa kiroho amjue na ampatie jina. Sikia, naheshimu babangu wa kiroho, sawa. Sikia, wakati unaniambia mimi jamani, lazima niende katika chuo cha theolojia ndio niweze kusimama na kutumika, ndio niweze kusimama na kusoma Biblia hii. Jamani, mimi hata wacha hii, mimi sikuwa na Biblia hata moja. Nilichoka na nikaacha Biblia kitambo. Sasa mateso yangu ijaanza juzi. Sikuwa hata na Biblia hata moja. Biblia nimeinunua vile Yesu aliponiambia kwamba nunua Biblia mwaka wa 2023, mwaka wa 2024 January, nilipotoka Kitengela Crusade date 15, nilikuja 16, 17 nikaenda nyumbani. Nilipotoka tu nyumbani tarehe 29, Yesu aliniambia nunua Biblia ya Kiswahili. Ndio ya Yesu amekuwa akinifundisha kwa hiyo Biblia. Jamani, mimi sikuwa nayo, na hata sio kuwa nayo tu, nilikuwa hata sijui kufungua hizo vitabu vya Biblia, sijui, sababu sikuwa na interest, iliisha na wakati huu kitambo, na nikatoka huko na nikachoka, na ninachoka kwa kwenda kanisani na kwenda kuombewa, na siendi kwa wachawi tena, na niko hapo. Jamani, si hapo ndio utapigwa na upigwe na upigwe tu. Nilikuwa hivyo, nilikuwa napigwa hivyo. Jamani, Damaris, we ni nani? Huyu ni mtu ambaye alikuwa mtu wa kawaida, mtu ambaye amepitia, mtu ambaye amepitia mapigo na mateso makali, mtu ambaye alikuwa anakaa hataki kujua tena kuna kanisa kuna nini. Nilikuwa naandaa watoto wangu wanaenda kanisa na baba yao, na mimi nabaki. Na nikibaki siku ya Sunday nitabaki dakika 2 kwa hiyo kiti na nitasema hapana, nafaa kuwa kwenye biashara napata pesa. Mimi nilikuwa nafungua kazi yangu mpaka siku ya Sunday, na nitafungua mapema saa ile mnaingia kanisani, mnipate nimefungua, mnunue kwangu, mnipe pesa. Mimi sitaki kujua kuhusu kanisa, nilikuwa nimechoka, sababu mashida ni kwangu zote, nalaaniwa na nenewa mabaya na sikosei mtu. Ujue unaweza teswa na nguvu, shetani anaweza akakutesa. Yani mimi leo huwa nasema jamani, watu wa Mungu, yale ambayo nimeyapitia mimi nayajua, sitamani mwanadamu apitie. Kuna vitu nimepitia vikali na vizito sana, na wanasema sikujua madhabahu ni nini na nguvu za madhabahu mazuri. Nilipojua hivyo ndio tuliachana. Amen. Hivyo ndio nilitengana na huo ufalme na nikakombolewa na Kristo kwa madhabahu yake. Hivi nikasema, nimesema kwamba sijaiwekelewa mkono, lakini kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na nikapeleka dhabihu yangu kwa madhabahu ya Mungu mazuri ya nguvu, ilipiga yale madhabahu. Hivyo ndivyo Damaris alikombolewa na Kristo. Sijawahi ota, sijaiona wale nyoka, shida za tumbo zikapona. Jamani, ukisikia madhabahu mazuri yako, nenda tu. Amen. Anasema jamani, fanya uchunguzi wako kwanza, yachungulie, yachunguze kama ni mazuri na kama inaponya. Jamani, ye kenda pale na wewe upone tu, machungu yako ya kuachilie huru. Amen. Na wewe upone na wewe uishi kwa utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu uponya kwa madhabahu yake, ni Roho wa Mungu uponya kwa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu uponya kwenye madhabahu yake tu, sio mwanadamu. Wakati ambapo anasema upone kwa jina la Yesu Kristo, jamani, hicho kinywa sio changu, ni Mungu anakuamurisha ile roho ya ugonjwa kuache huru. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo unakombolewa, na hivyo ndivyo unapona na unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu watu wa Mungu Jamani, popote pale ulipo, usikie madhabahu mazuri. Jamani, kimbia, jipatanishe na madhabahu mazuri, ikukomboa na ikiwekwe huru. Amen. Katika ibada hizi husika tu popote pale ulipo, hata kama katika YouTube ukiweza Bwana Yesu kufikisha kufuatilia ibada hizi, unaweza husika pamoja nasi. Tukitumia unatumia nguvu za Mungu vile vile hazina umbali. Mungu akaniambia jamani, Mungu hana umbali na Mungu hana kitu kinaitwa ukabila, wala Mungu hajui kitu kinaitwa dini. Amen. Mungu anajua mwanadamu alimuumba kiumbe. Amen. Yeyote yule, popote pale ulipo chini ya jua, utakayehusika kwa ibada hizi utafunguliwa vile vile. Amen. Vile vile tutafunguliwa na Kristo. Yesu hajui dini, Yesu hajui kabila, Yesu hajui umbali, ana umbali. Mungu yuko popote pale na anatawala popote pale na anawaponya popote pale, yeyote yule. Uhusike tu, ipo ndivyo utafunguliwa na Kristo popote pale ulipo, sababu nguvu zake asijui ya kwamba sio, huwezi ukasema kwamba nguvu za Mungu ziko hapa tu, ziko hapa, lakini Mungu yuko popote pale. Popote pale ulipo utahusika pamoja nasi kwa ibada hizi, utakombolewa vile vile tu. Naomba sana kesho tuweze kwenda live, angalau wengi pia hata katika YouTube, wengi walio mbali pia wakombolewe huko na wapone huko kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Husika pamoja nasi tu. Naambiwa nifikie hapo kwa ajili ya masaa. Jamani, watu wa Mungu, natamani ibada za Mungu ameniambia sifai kuchelewa sana. Najaribu sana isisichelewe, kutumia damu yake na mwili wake. Kwake ni muhimu sana sana. Ibada hizi ni zake. Na mimi wanasema napeleka ratiba ya Yesu vile anavyoipeleka mwenyewe. Naweza kuwa ninajua inaanzanga hii inamaliza hii. Katikati ananiambia simamisha, fanya hii kwanza. Ni yeye. Amen. Hivyo nami umtii kiwango hicho. Ibada hizi ni zake, yeye ndiye huzielekeza apendavyo. Ananiambia kwamba mwili wake na damu yake isichelewe. Amen. Kwa hivyo siwezi nikapitisha sana, niweze kumkosea Mungu. Hiyo siwezi. Wanasema kwamba jamani, hebu nikose kila kitu hapa chini ya jua, lakini nisikose kunena na Yesu. Amen. Yesu asikose kunena nami. Kwangu hiyo ndio shida kubwa. Kwangu Yesu asikose kunena nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikose vyote lakini nikae na Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni abariki sana. Mungu wa mbinguni abariki sana. Naomba tuingie kipindi kingine tu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Amen. Kipindi cha mahojiano.